Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Tunda, Capsino Tunda. Kama ambavyo jamani tunafahamu kwamba Tunda sasa hivi ana bwana mpya. Kadi ambavyo wanaume wanabadilisha wanawake. Kwamba bwana leo let's say Diamond Platnumz yuko na Tanasha, kesho Diamond Platnumz yuko sijui na nani, au Harmonize yuko na Kajala, Harmonize yuko na Dabiju, Harmonize yupo sijui na Brianna, Harmonize sijui yuko na nani. So Tunda yeye anabadilisha mabwana. Tunda yuko na Whozu, Tunda yuko na Meja Kunta, Tunda yuko na sasa hivi na mtu mwingine. Na hapa Mange Kimambi naye bwana ameweza kuliona hilo swala. Niko kwenye akaunti yake hapa ya Instagram, ameweza tu kuposti kwamba jamani wanaotaka kumfahamu huyu bwana wa Tunda ni wangapi? Kama mko nini wai kwenye app. Sasa kuna watu hapa bwana wakasema mbona tunamjua huyo, amemfunika tu sura lakini tunamfahamu vizuri, tunamfahamu vizuri. By the way, ukipita kwenye akaunti ya Mange Kimambi hapa utakutana na comment wanasema huyu jamaa anaitwa Abrai underscore Ben, Abrai Ben. Na nimejaribu kupita kwenye akaunti yake hapa hivi nikakuta yuko private. Nimejaribu kumfollow kama atanikubalia basi nitawaletea picha yake. Anaitwa Abrai Ben. Kwa maana yake watu wana taarifa zake long time ago. So huyu jamaa inavyoonekana ni kwa sababu ukiangalia pale kwenye profile yake kuna kilogo hivi kimeandikwa Tycoon. Maana yake inavyoonekana labda ni mwamba wa misulisuli sana. So unajua hata ukiangalia body lake pia kwenye hizi video ambazo Tunda kaweza kuziposti, jamaa linavyozungumza jamaa fulani hivi la misulisuli, mtu wa mazoezi. So hapa Mange Kimambi tu akaja akaposti na kusema kwamba baby mpya wa Tunda tumempata, anasema tunazo picha na video. Sasa huyu hapa akaja akasema Mange Kimambi mbona tunamjua sisi long time ago, anaitwa Abrai Ben. Huyu akaja akasema kwamba the voice gives chill. Mwingine akaja akasema wanawake mjiheshimu sana, hizo sehemu zenu za siri hata hazipumziki jamani. Kila mtu anatoka na wewe. Anasema mpaka hapa naona watu wameandika mambo mazito kweli kweli. Pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kama mume wangu jamani, akweka emoji ya kulia. Mwingine akaja akasema bora kuliko alipokuaga na makabila sijui nani yule. Maana yake alikuwa anamaanisha yule Meja Kunta. Anasema maskini sijui kwa nini wanawake wazuri hatupatagi wanaume standard yetu. Anasema Tunda wewe ni wa kutoka kweli na mapedeje. Anasema Tunda wewe ni wa kutoka na mapedeje wenye pesa zao, personality zao, lakini sasa anaowapata ni shida tupu. So hapa anasema wanawake wazuri sisi why hatunaga tutokagi na wanaume wenye standard yetu. Mpaka nimejaribu kupita jamani kumcheki kama naye ni mrembo kweli kweli, lakini ni wa kawaida. Lakini anasema wanawake wazuri kama yeye kwa nini hawapatagi wanaume wenye standard yao? Pia akaja akasema wewe ndo mwanamke mzuri au umekosea kuandika? Pia akaja akajibu kwamba mimi na wewe tunafanana kwanza. Kuna watu wakuja kuniuliza lakini sio wewe, useless man. So huyu hapa amejitetea kwamba bwana naye yuko vizuri. Kwa sababu kwamba ila Tunda kwa kweli hapana. Hata kama ndo na sisi tunafanya na hisi tunazidiana. So hapa anaona Tunda kazidi sana ise, kazidi sana. Tunda kaenda sana. Anagawa sana. Anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu. So mambo ni mazito kweli kweli. So watu wanaona kama Tunda kiukweli kazidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sehemu za siri za Tunda zingelikuwa na miguu amini zingekimbia, maana zinachoka sana.
Mwingine akaja akasema cha wote huyo mdada anabadili wanaume kama nguo zake za ndani. Kafyonza. Mwingine pia akaja akasema kwamba do aisee, Tunda kanichosha. Kwa hali hii Tunda kanichosha. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kulipia anasema kwamba ila huyu dada ni kiboko aisee do. Anasema kama siti ya daradara, mtu akishuka tu mwingine anakaa pale pale chap. Sasa jamani, silisemekanaga kwamba wameombana msamaha na Meja Kunta. Kwaje tena jamani? Mambo anachanganya. Semekanaga bwana wameombana msamaha hivi nini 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 na nini na nini. Haya tena shangaa tena kuona tena mara Tunda tena yuko tena na mabanksa tena. Nakuaje tena hii jamani? Nakuaje tena hii? Kwa maana yake Meja Kunta aliombana msamaha, wakasameheana, wakavishana na pete, wakaachana tena. Mambo ni mazito kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba haka katoto ni kadangaji sana. Akaja akasema usikute huyu ni Mandonga. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu ndio kwamba ndio huyu kaka aliyekuwa naye tangu juzi. Kuna sehemu inaitwa Ben Bistro iko Tanga. Mwingine akaja akasema jamani, ana sauti kama ya Mlela. Ana sauti kama ya Mlela, Yusufu Mlela. Sauti fulani hivi. Unajua, I love you so much. And jua zile best zile. Wanasema hizi ndo sauti. Hata ukipita sehemu hivyo nasikia kweli humu ndani yumo mwanaume. Sauti fulani hivi. Unajua acha mambo yako bwana na nini, unajua I'm call. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.